Kwa namna ambavyo Mchongo amezungumza, na mimi nilibahatika kuangalia mechi ya juzi ile ambao walicheza, japokuwa kwa kuwatumia wachezaji wao wengi, nadhani Simba bado ana nafasi ya kwa sababu kwenye hizi mechi zote ambazo Simba amecheza kuanzia mechi za makundi mpaka sasa alipofikia, almost karibia mechi zote alikuwa akiongoza kwenye swala la possession. Hilo hatuna shaka nalo. Lakini je, hiyo possession unaitumia kwenye kitu gani sasa? Sawa, una possess mpira alafu baada ya hapo unafanyaje? Umeelewa? Ndio maana nikasema, ndio maana nakumbuka kuna comment moja nilitoa, Simba wakati anacheza na Al Masry ile mechi ya kwanza anafungwa 2-0, nikasema Simba walicheza mpira lakini hawakucheza mpira kwa malengo. Kwa hiyo maana yake unaweza kuwa na possession nzuri lakini huna malengo na hiyo possession. Kwa hiyo Simba wanaweza akatumia vitu vyote. Kama Stellenbosch muda wote atakuwa yuko nyuma, je, una wachezaji wa kwenda kuzifungua hizo beki zao? Hicho ni kitu kingine. Lakini je, ni namna gani sasa tunatumia approach ipi kwa timu ambayo yenyewe muda wote inakaa iko nyuma? Kwa sababu tusitegemee wao labda wanaweza kuwa kama wale Al Masry kwamba atafika tu labda watajiangusha, watalala. Hapana. Wao watakuwa na tekniki yao tofauti tofauti kabisa. Kwa hiyo ni swala la Simba pamoja na benchi la ufundi kuangalia namna gani ambao wao wanaweza kaitumia ili waweze kupata ushindi. Lakini cha msingi tu kikubwa ni kwamba zile nafasi ambazo mnatengeneza, kama mmetengeneza nafasi 5 basi yawe magoli 4. Kama ziko 3 basi yawe magoli 3. Lakini Simba kama atashinda goli moja hapa, kule kwao inaweza kawa ni mechi ngumu. Na bahati nzuri kwamba Simba anaanzia nyumbani. Kwa hiyo ahakikishe tu kwamba nyumbani asiruhusu goli. Kama atapata draw itakuwa ni vizuri kwake.